Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ngumu. Nilisema awali toka jana kwamba tunakuja kwenye semi final, naamini ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilikuwa na ufundi mwingi. Tulikuwa tunacheza na timu na wachezaji wazuri na wachezaji ambao wako more experience, kwa hiyo tulijua kwamba kulikuwa kuna kazi kubwa. Kwa hiyo hata kwenda dakika 120 sijashangaa. Lakini yote kwa yote nashukuru kwamba vijana wamefanya kazi. Mwisho wote tumepata matokeo mazuri, tunakwenda finali.
Mwalimu, umemiliki mchezo kwa dakika zote, lakini moja changamoto kubwa ilikuwa katika eneo la kuscore. Pengine bado kuna changamoto hiyo, kwa maana wachezaji wako nafasi ambazo zimetengeneza nyingi, lakini umeshindwa kuziconvert kwa mabao.
Ni kweli kwenye mpira kuna mambo mazuri na mapungufu. Kwa hiyo nafikiri nikiri kwamba hilo ni moja la pungufu ambalo ninalo. Kwa hiyo yale mazuri tuenda kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu tuenda kuyafanyia kazi. Kama si kuyaondoa kwa asilimia kubwa, basi tuyaondoe kabisa, ili mwisho ya yote, kutokana na swali lako, basi tufanye vitu, kutengeneza nafasi tusitumie kwa kufunga.
Mguu mmoja kimataifa na kwenda fainali dhidi ya Young Africans hapa Arusha Julai 2.
Ndio.
Kipi tutegemee kwa Coast?
Tutakwenda kushindana. Final is a final. Umeshasema ni finali ya kwenda kugombea ubingwa. Tunaenda kujiandaa, tunacheza na timu nzuri. Yanga ni moja ya timu nzuri katika ligi yetu na ndio inaongoza ligi. Ina wachezaji wengi wenye uzoefu, wachezaji wengi wenye uelewa. Kwa hiyo naamini kabisa naenda kucheza na timu ambayo ina uzuri. Kwa hiyo kubwa ni kwenda kujipanga jinsi gani kwenda kucheza. Hilo ndilo kubwa.
Mwalimu, mnaingia fainali na kama
Tutafuna karanga kutupiga mluzi. Tukatafune karanga kwanza, afu kishafika wakati wa mluzi tutapiga.
Swali moja la mwisho. Mwalimu, dakika karibia.
Si dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, sio dhambi. Si kwa wachezaji wengi lazima kutumia. Unatumia mchezaji inapobidi kufanya hivyo. Na ndio maana alikuwa nimewavalisha wale. Wale ni wachezaji wangu. Kwa hiyo waliotumika walikuwa ni sahihi kutumika na si dhambi kufanya hivyo.
Asanteni, asanteni sana.
Coastal Union for reaching the FA Cup final. It was a game of two halves. I thought, obviously, we need to go back and watch the game, but I thought we did better in the first half than the second half. We created enough chances to at least go into halftime up by one or two goals, and we didn't capitalize on our chances. And in a semi-final game, if you don't kill your opponent when you can, then they come and grow into the game. And after 120 minutes, penalties, and penalties are 50-50, and hard luck for us, all the best for them. Obviously, in a defensive way, we've been conceding a lot of goals. So this is the reason why we play with three center backs to protect our goal even more. But again, we play well offensively, even playing through that formation, because our wing backs are always attacking and are almost playing as wingers at times, high into the opponent's box. In the first half, Lusajo was in the box like a winger and could have scored in the first minute of the game. Unfortunately, he didn't. But again, it's security and stability, and I think that it worked. We didn't concede a goal for the game, so I don't think our problem was playing with three center backs. It's again, football, you construct the play from the back, you continue to build in the middle. Once it's in the box, it's instinct, and you can't teach instinct, and you can't give instinct. And the players are good players. They're not bad players that are missing the chances. It's just a lot. I think it's just their luck in this moment or in this game. But it hurts when you create those kind of chances and you lose a game that I personally thought we should have won in the first half. But again, I commend the players for playing 120 minutes. I commend them for putting themselves in chances to create. But unfortunately, they didn't score the goal, and that's why we lost.
Thank you, coach, according to the time. Thank you. Thank you.